Stendi imeharibika muda mrefu, ina mashimo muda mrefu. Tumeanza kuleta mawe juzi, jana na wiki iliyopita, na nyinyi mnaona hali ilivyo mbaya kabisa hapa. Magari ya Watanzania yanayopita hapa yanaharibika, Watanzania wanapata shida hapa. Sababu ambayo unatoa mkurugenzi kwamba hatukuwa na lori, hivi ni lazima tutumie lori la serikali? Kwa nini msinge kodi hapa? Hakuna hata lori la kukodi jamani.
Mengi tu. Waziri, kwa mwaka jana nafikiri hali kama hii ilijitokeza, tuliweza kukodi lori tukajaza kifusi na tukashindilia. Tulikodi lori tukajaza kifusi tukashindilia, lakini sasa kwa kuwa sio pavement ambazo zinaweza zikakaa muda mrefu, lakini nashukuru
Swali langu mkurugenzi, tusingeweza kukodi lori la mtu binafsi tukalipa kuondoa adha hii kubwa wakati tunasubiri lori letu la serikali kuja kufanya kazi hiyo?
yalikuwa matumaini kwamba tungeweza kupata lori mapema ili tuweze kufanya nini, tuweze kupata tuweze kulitumia immediately tangu mwezi wa 11.
Mlipoona mnachelewa kupata lori sasa wa 11 mnachelewa Disemba, mnachelewa Januari, kwa nini hamkufanya maamuzi ya kukodi? Kwa sababu lengo la serikali ni kuondoa adha zisizokuwa na sababu na kero zisizokuwa na sababu kwa wananchi. Wazo lenu ni zuri kama mji, mkurugenzi.
Uko sahihi Mheshimiwa Waziri.
Hapa tunakusanya ushuru. Ndio. Kwa hiyo hapa tunakusanya ushuru shilingi ngapi kwa wastani kwa siku tunakusanya au kwa mwezi?
Tunapata nani kwa mwezi almost karibu milioni 12, 11 kwa 12
Sasa milioni 12 kwa mwezi, mkurugenzi. Kwa nini sasa msingeona umuhimu wa angalau kuikarabati hii stendi kwa manufaa ya kuendelea kupata mapato mazuri mnayoyapata, lakini pia kwa manufaa ya wananchi hawa ambao wanapitisha magari yao na wao kupita kwenye madimbwi? Kwa hili nafikiri kuna shida na changamoto hii tunahitaji kuifanyia kazi. Ile banda tumelijenga mwaka gani?
Tumelijenga mwaka 2019.
Kwa thamani ya shilingi ngapi? Ya ukweli kabisa. Ilijenga shilingi ngapi ile banda?
Kumbuka ilikuwa milioni kaa 15.
Na ni kama 15, sio 20. Na hakika tukienda kuangalia document sio 20. Unaniambia ukweli.
Hapana, Milioni sio 20. Labda ni pamoja na furniture, lakini hakika ilikuwa 15.
Milioni 15.
Labda na pamoja na furniture.
Milioni 15 pale nini ambacho kimetumia milioni 15?
Kuna gharama,
Na mimi najua ni milioni 20 lakini umesema 15. Okay. Kitu gani cha gharama ya milioni 15 pale?
kuna vyuma hivi, kuna jamvi, kuna kulipa fundi
Ile chuma kimoja ni shilingi ngapi?
100,000 na kitu.
100,000. Viko vyuma vingapi pale?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Havizidi 10, milioni 1, nenda nyingine.
Yaani kiufupi kuwa ningeangalia kwenye document ya muda mrefu ningekuwa na.
Haya, sasa nina mambo mawili, mkurugenzi na watendaji wenzangu na ndugu wananchi. Kwanza nichukue nafasi hii kueleza masikitiko yangu kama naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI juu ya halmashauri ya mji wa Makambako kushindwa kuitengeneza stendi mpaka inakuwa katika hali mbaya sana, pamoja na kwamba tunakusanya mapato zaidi ya milioni 12 kwa mwezi. Hili ni jambo ambalo serikali hii ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli isingependa kusikia wananchi wanapata shida, wanapita kwenye mashimo marefu namna hii kwa muda mrefu bila halmashauri kuchukua hatua yoyote. Tumeona hapa hali ni mbaya sana. Hii stendi hata haifai kuingiza magari ya Watanzania, na sisi kama management tuko hapa, lakini hii stendi haivutii Watanzania kufanya biashara kwenye madimbwi, kwenye mashimo, abiria kuingia na kutoka hapa haivutii na wala haikubaliki. Lakini maelezo ambayo nimepata hapa bado hayajaniridhisha kabisa. Tuna namna nyingi sana za kushughulikia haya matatizo. Ilikuwa ni busara sana kuona kama tulikuwa tunasubiri gari letu la halmashauri ambalo tulitegemea mwezi wa 11 halikufika, Disemba halikufika, Januari halikufika. Kulikuwa kuna kila sababu ya kuona kupata mapato mengine, kukodi magari yaweze kutengeneza stendi hii. Kwa jambo hili si jambo sawasawa, na natoa maelekezo ndani ya siku 7 kuanzia leo, haya mashimo yote yawe yameshindiliwa vizuri, wananchi wapite hapa, magari yapite sehemu ambayo inafanana na kazi ambayo wanaifanya. Hilo la kwanza. Lakini la pili, napenda kujua mweke mpango mapema iwezekanavyo wa kuitengeneza hii stendi iwe na hadhi ya mji wa Makambako. Mweke hizo paving ambazo tunataka kuzifanya. Lini mtakuwa tayari, tuko tayari kuweka hizo paving?
Tumeshaweka kwenye budget ya 21 22. Kuanzia mwezi wa 7 tunakuwa na mpango sasa wa muda mrefu ambapo ndani ya miezi 6 kuanzia budget, kuanzia hiyo mwezi wa 7 tutakuwa tumeshaweka paving kwenye stendi.
Kwa maana yake hapa ndani ya miezi 6 kuanzia mwezi wa 7 na kufika ni Disemba mwaka huu, hapa kutakuwa kuna carpet la paving na hii stendi itakuwa inafanana na hadhi ya mji wa Makambako.
Ya Disemba, kufikia Disemba mwaka kila kitu tutakuwa tumeshakamilisha.
Jamani, hapo sawa sawa? Sawa sawa. Tunakwenda, serikali ya Dr. Magufuli inataka mfanye kazi kwenye mazingira mazuri, na ndio maana tunakubaliana na watendaji wenzetu hapa kuondoa adha kama hizi, na maana yake baada ya siku 7 hapa madimbwi yote yatakuwa hayapo, tutakuwa tunapita vizuri, usafi uimarishwe. Lakini ndani ya miezi 6 kuanzia mwezi wa 7 ifikapo Disemba mwaka huu 2021, hii stendi yote itakuwa imewekwa paving, tunapita sehemu ambayo inafanana na sisi wa Tanzania wa serikali ya awamu ya 5. Hapo sawa sawa jamani? Lakini jambo jingine ambalo mkurugenzi napenda nipate ufafanuzi wa kina, hilo banda halifanani na thamani ya fedha iliyotumika kulijenga. Mimi nina taarifa imetumia milioni 20, injinia anasema milioni 15. Lakini hata kwa macho yangu ya kawaida siioni milioni 15 kwenye hilo banda. Kwa mimi nahitaji kupata maelezo kabla sijatoka hapa Njombe kesho kutwa. Nataka kupata maelezo na mchanganuo wa kazi zilizofanyika hapo na gharama yake na gharama ya hilo banda. Tunahitaji kuona thamani ya fedha kwenye miradi ya maendeleo.